Afrika nzima wanaiogopa Simba Sports kwa sababu popote ambapo tunakoenda tuna uwezo wa kupata ushindi.
Sio Angola tu.
Tumepata ushindi Angola, wa Angola wanaiogopa Simba. Tumepata ushindi Malawi, wa Malawi wanaiogopa Simba. Popote ambapo Simba tunakwenda lazima wenyeji watuogope kwa sababu tuna uwezo wa kufanya bara kubwa hapo hapo nyumbani kwao.
Kipi kilifanyika? Mliongea nini na wachezaji? Wanasimba wanashuhudia mabadiliko ya kikosi, wanashuhudia different style of play, kwa maana kubadilika kabisa kwa namna ambavyo Simba wanacheza. Nyinyi viongozi mmefanya nini?
Wachezaji wetu sio kama wachezaji wa timu za chekechea kwamba kila siku ukae unazungumza nao. Wachezaji wetu ni very matured, wanafahamu majukumu yao, lakini vile vile wanafahamu kama hii ni Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanaipa heshima Simba Sports Club, na ndio maana linapofika swala la mechi wao wenyewe wanajua nini cha kwenda kufanya, na ndio maana tukaenda Angola ikiwa siku moja imebaki, lakini haikuwa shida. Tumefika pale na wameweza kufanya kile kitu ambacho wana Simba wanakihitaji. Ni kwa sababu wako very matured. Chama utamwambia nini kuhusiana na soka? Utamfundisha nini Moses Phiri kuhusiana na kufunga? Utamwambia nini Aishi Manula kuhusiana na kusave? Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamu majukumu yao, wanafahamu umuhimu wa haya mashindano, na ndio maana wakilala wakiamka wanafanya vile vile tu vizuri.
Simba Sports Club ndio timu pekee iliyoshinda katika hatua hii. Azam FC wamefungwa bao 3, Young Africans wamesuluhu, lakini pia Simba Sports Club imepata ushindi.
Nimefurahi.
Ni somo gani ambalo mmelipata miaka ya nyuma kutokana na CEO Barbara kuzungumza kwamba mshawahi kupata matokeo hayo nyuma, lakini hivi sasa nyinyi wazoefu katika michuano hii?
Simba tumechukua muda wa kujifunza namna ya kushiriki mashindano haya ya kimataifa. Tukakubali kuanzia chini tukajifunza na hatimaye hivi sasa tunakula matunda yetu. Wakati tunakwenda kufungwa bao 5 Kongo, watu wanatucheka, lakini sisi tulikuwa tunajifunza kitu. Tunakwenda kufungwa bao 5 Misri, walitucheka, lakini sisi tulikuwa tunajifunza kitu. Tunakwenda kufungwa bao 3 Algeria na JS Saoura, wanatucheka, lakini sisi kimsingi kuna jambo la msingi ambao tulikuwa tunajifunza. Tumeshajifunza, tumeshahitimu, hivi sasa tunafanya yale ambayo tumejifunza kwayo na tunaendelea kujifunza. Tunaamini ya dhati ya kwamba tutaendelea kuwa bora siku hadi siku.
Umemtaja hapo Chama, Moses Phiri na wachezaji wengine. Yupo mchezaji pia ambaye anaimbwa huko mitandaoni, Mzamiru Yassin Selembe, wengi wanamuita kiungo punda. Semaji, labda watu hawamwandiki vizuri ama wanamwandika vizuri kwa namna ambavyo unaona huko mtandaoni?
Wamwandike, wasimwandike, wamuimbe, wasimuimbe, lakini Mzamiru Yassin ni moja kati ya nguzo muhimu ndani ya klabu ya Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Ni mhimili ndani ya klabu ya Simba. Anakaba, anashambulia. Ni mchezaji ambaye sisi Simba tukimuona kwenye kikosi tunakuwa tuna faraja kubwa kwa sababu anafahamu majukumu yake. Mimi niseme tu ya kwamba Mzamiru Yassin ataifikisha mbali Simba Sports Club.
Kuna kampeni nyingine hapo dhidi ya Di Agosto. Tumeshuhudia mchezo iliyopita ya kimataifa hapa ya watani wenu. Ulizungumza wewe kama uwanja haujajaa hivi. Unawaambia nini sasa wana Simba kuelekea mchezo wenu?
Kwanza kazi hatujaimaliza sisi kama Simba. Tumeshinda lakini hatujafuzu. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa mwisho na hatimaye tuweze kufuzu. Nyinyi wenyewe mliona licha kwamba tulipata ushindi, lakini kuna wakati Di Agosto walitupelekea pumzi ya moto, walitushambulia, walituzidi kwa muda mrefu wa mchezo. Ni basi tu umakini wa wachezaji wetu kuweza kuabsorb mashambulizi na hatimaye kufanya counter attack ambazo zikazaa mabao. Lakini kiuhalisia ni kwamba game ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu. Di Agosto sio watu wa kawaida. Ni mechi ilikuwa ni ngumu, ni wapinzani ambao wana uwezo mkubwa wa kupossess, wana uwezo mkubwa wa kushambulia na kukimbia kutoka pembeni. Tulipata wakati mgumu sana siku ya jana, lakini ubora wa nyota wetu na uzoefu uliweza kuweza kuwadhibiti na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo kwenye mechi ya marudiano Di Agosto tunaamini ya dhati ya kwamba atakuja kufunguka zaidi kwa sababu kwake hana cha kupoteza. Atakuja kutupelekea pumzi ya moto ili kuweza kupindua matokeo. Na kama haitoshi, akiangalia historia ya Simba anaona inawezekana kwenda kumwangamiza Simba nyumbani kwao. Kwa hiyo mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana tunasema ya kwamba tulicheza mechi ya kwanza kana kwamba hakuna mechi ya marudiano. Maana yake ni kwamba tulitumia nguvu kubwa kwenye mechi ile tuweze kupata matokeo. Na tukishamaliza mechi hiyo, mechi inayofuata kwa maana tarehe 16 Kwenda kucheza kana kwamba hatukucheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo 3-1 Angola tunaisahau, tunaingia pale Benjamin Mkapa ikiwa ni bila bila, ili tusibweteke kuona kwamba tayari tuna magoli ambayo tunaongoza. Tunaenda pale tunaanza upya kutafuta mabao mapya ya kutupeleka hatua ya makundi. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba tusibweteke, tuna haki ya kufurahi kwa sababu tumeshinda away, sio jambo dogo Afrika. Kuna timu hapa tangu zimeanzishwa hazijawahi kushinda ugenini, lakini Simba Sports Club tumeweza kushinda ugenini, sio jambo dogo. Tuna haki ya kufurahia na kujivunia, lakini tusibweteke. Tuna kazi kubwa ya kufanya tarehe 16 kuhakikisha kwamba tunamnyoa tena hapa nyumbani ya Agosto, tunakwenda hatua ya makundi. Ni Simba peke yake Tanzania hii ndio itacheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Salamu gani unaweza kuwatumia wadogo zako Ali Kamwe, lakini pia kaka yako Zaka za kazi?
Zaka za kazi kwanza wamemnyoa, kwa hiyo siwezi kumzungumzia. Na huyo mwingine ambaye umemtaja safari yake ya mwisho imefika, atakwenda Sudan. Baada hapo atarudi kuja kuzunguka huku Manungu, Sokoine na Ruangwa.
Semaji, tumeona una shoot clip unawaambia watani, unawaambia Yanga kwamba sisi tunataka twende kwa Al Hilal kisha wao wacheze na Diagosto. Ulikuwa unafikiria nini?
So nasema hadi Agosto kibonde, basi haina shida. Sisi tuwaachie kibonde, alafu twende kwa yule mkali wao tukacheze naye sisi, kwa maana Al Hilal, alafu tuoneshe tofauti ya Simba na wao wengine.
Ahmed, utani unaoendelea mitandaoni ni kwamba wanaambia Yanga na Azam waende kwenye kambi ya Simba wakajifunze, maana haiwezekani Simba anapata matokeo mazuri, kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kushinda ugenini, ni zaidi ya mara tatu ambayo alikuwa akifanya hivi kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa vilabu hivi vimekuwa vikisha. Labda unadhani wana nini cha kujifunza kutoka kwa ili waweze kupata matokeo chanya?
Hawana cha kujifunza kwa sababu kujifunza ni akili. Hiyo akili ya kujifunza ndio hawana. Unajua sio jambo la kulala na kuamka uweze kufanya vizuri kimataifa. Ni kamchakato ambako kanahusisha vitu vingi sana. Kwanza lazima uwe na management iliyokuwa strong. Ukishamaliza hapo uje uwe na wachezaji waliokuwa madhubuti waweze kukufanikishia mipango yako. Sio swala la kulala tu na kuamka na kauli mbiu kama unahamasisha kilimo cha umwagiliaji ukategemea utafanya vizuri. Ni lazima uwe na misingi thabiti ambayo itakuwezesha kuweza kufanya vizuri katika hatua hizo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wangekuwa ni watu wa kujifunza wangeshajifunza, kwa sababu Simba huu ni mwaka wa 5 tunafanya vizuri kimataifa, lakini wao hawajaweza kuamulia chochote. Sasa kujifunza ni akili ambayo hawana.
Okay, labda unadhani kauli mbiu ndio ziliwaponza sababu zipo tofauti kidogo na za
Sisi hatuna kauli mbiu.
Ahmed, kuhusiana na hamasa kuelekea katika mchezo huu ya leo?
Swali zuri sana. Hamasa rasmi tunaianza kesho. Leo tunakwenda kupumzika kidogo. Wachezaji wanakwenda kumwagilia moyo majumbani na familia. Alafu kesho Jumanne kikosi kinarejea kambini inshallah kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa ya kuelekea mchezo wetu wa marudiano. Na sisi watu wa mtaa kwa mtaa kama kawaida, kesho tunaanza, baadaye.